Kile kipande ambacho Diamond na Mbosso wanakigombania, unajua kwamba sio kipande cha Diamond au sio cha Mbosso. Ule ni wimbo wa Peter Msechu. Sasa ngoja niwaambie, kile kipande kinaimba hivi: na kama penzi ni chupa la bia nipe sana memlevi. Wimbo wa Peter Msechu unaimba hivi: mapenzi ni wawili waswacha na solemba, hiyo kwa dhiki mwingi wa mali. Kwa ambao tunaelewa muziki tunajua kuanzia biti ile ni same biti.
Peter Msechu amejitokeza kuwadai Diamond Platnumz na Mbosso wamlipe hela kwa kuiba melody yake ambayo wameitumia katika wimbo wa Power. Na kipande ambacho Peter Msechu anadai kwamba wametumia melody yake ndio kipande ambacho kimezua majibizano kati ya Diamond pamoja na Mbosso. Sasa Peter Msechu kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare hii video ya huyu shabiki ambaye alianzisha mjadala huu kwamba wimbo wa Power wa Mbosso pamoja na Diamond, kile kipande ambacho anakigombania ni kipande cha wimbo wa Peter Msechu katika nyimbo ambayo aliimba ilitokaga muda sana, miaka kadhaa ambayo imepita, inafahamika kwa jina la Nyota. Sasa Peter Msechu baada ya kushare hiyo video akaja katika upande wa caption na kuandika kwamba kumekucha sasa, nataka hela zangu haraka sana, kaika na emoji za kucheka. Diamond, Mbosso na wenzako wote, mimi sina kesi wala siendi mahakamani, ni kurujuani tu, naombeni hela zangu tafadhali. Mashabiki watanisaidia kama watasikiliza slide inayofuata. Jamani, haki nimezulumiwa sana, nataka haki yangu tafadhali. Sasa slide inayofuata aliweza kuweka kipande chake pamoja na kipande cha Diamond Platnumz ambacho alimpa Melody Mbosso, alafu akaja tena akaeka na kipande cha Mbosso cha nyimbo official ambayo inafahamika kwa jina la Power. Sasa kwa the way ambavyo unaisikia, ama kama bado hujaisikia hii nyimbo ya Nyota ya Peter Msechu, kaisikilize ambayo inapatikana katika all digital platform, alafu then sikiliza na wimbo wa Power. Kuna namna fulani hivi ukisikiliza kuna melody ambazo zinafanana, ama kama ambavyo umemsikia huyu shabiki ambaye ameanzisha huu mjadala na Peter Msechu na yeye kuingia kati na kusema kwamba anataka hela zake kwa Diamond Platnumz pamoja na Mbosso wamlipe. Sasa kwa the way ambavyo umesikia hivyo vipande na jinsi ambavyo shabiki amezungumza na ameimba, ni kuna namna kwamba Peter Msechu ana haki ya kudai pesa zake kwa the way ambavyo moment sasa hivi inaendelea. Drop comment yako hapo chini nasi ita show love na wewe kama mwanafamilia, na kama bado hujasubscribe basi subscribe ili upate update zote ambazo zinajili katika masuala mazima ya entertainment story ndani na nje ya mitandao ya kijamii. Mimi niko hapa, yani niko hapa mwanafamilia kiongozi. We can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.